Sikukuu yake ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 wa kila mwaka, ambayo inakuwa ni sikukuu ya Bathalomayo katika kalenda ya kanisa. Na kwa sababu mwaka huu tarehe 24 iliangukia katikati ya wiki, siku ya Jumatano, kwa hiyo tuliisogeza mbele, tuliicarry forward ili iangukie katika siku ya Bwana ya leo tarehe 28. Kwa hiyo leo tarehe 28, lakini tunaadhimisha sikukuu ya Bathalomayo ya tarehe 24 mwezi huu wa 8. Na kwa nini? Kwa sababu nyingi ambazo tutazieleza baadaye. Katika injili yetu tuliyosoma leo, mwinjilisti Luka anaandika katika sura 22 na mstari wa 24, anasema, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama afisa. Luka ananukuu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akizungumza, akaibadilisha kanuni ya kidunia ambayo watu wote wanatamani wawe wakubwa na watumikiwe, na yeye akasema kila anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumishi wenu, na kila ambaye anataka ukubwa awe bosi katika ulimwengu wa roho, mtu huyu anatakiwa kuwa mtumishi wa watu anaoongoza. Kwa hiyo ni kanuni tofauti kabisa na kanuni ya kidunia. Maana unatamani kuwatumikia wale walioko mbele yako. Kwa hiyo na uwe mdogo mdogo kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo tunaadhimisha sikukuu ya mtawa wetu wa kanisa kuu ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 24 kama tulivyoeleza, na tarehe 24 ni sikukuu ya Bathalomayo. Na mimi nilitaka niseme na nyinyi kwa habari hii kwa mambo matatu katika sikukuu hii ya Bathalomayo. Na jambo la kwanza ambalo ningependa kushirikiana na nyinyi ni mwanzo mpya wa huduma ya kanisa. Tunasherehekea siku ya tarehe 24, ndio maana tumesogeza leo tarehe 28 Bathalomayo. Tunaisherehekea kwa sababu sikukuu hiyo ya Bathalomayo Mtume ndio siku ambayo Askofu George Tozer, askofu wa pili wa UMCA. UMCA ni University Mission to Central Africa, chama cha kimisionari ambacho kilianzishwa baada ya safari ya kwanza ya Dr. Lord Livingstone alipotoka Afrika kurudi Uingereza. Naye alipotoka huku aliona biashara ya utumwa ikiwa imeshamiri sana katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Na kwa hiyo aliporudi Uingereza alikutana na wasomi wa vyuo vikuu vya Cambridge na Oxford, na akakutana nao katika jumba linaloitwa King's College katika mji wa Cambridge, na akazungumza nao akiwataka waungane naye kuja Afrika ili kukomesha biashara ya utumwa, wasaidie Waafrika kwa kuwapa uwezo na fani ya kuweza kuendesha maisha yao, lakini pia kuhubiri Injili. Kwa hiyo walikuwa na mission ndio alikuwa askofu wao wa kwanza, na bahati mbaya Mackenzie alikufa baada ya mwaka mmoja tu alipofika, na baadaye askofu wa pili George Tozer akaamua kuhamisha makao makuu ya UMCA kutoka Malawi kuileta Zanzibar. Ukumbuke huduma yao ilikuwa sio ukanda wa Central Africa, lakini kufa kwa Mackenzie kulipelekea Tozer ahamishe makao makuu na kuileta Zanzibar. Anglikana kuhamia ukanda huu wa, na kwa hiyo Tozer alipofika hapa na wapelekwa wenzake walikuta biashara inaendelea, biashara ya watumwa, na kwa hiyo wao walifanikiwa kununua watumwa wanne ambao walikuwa wanawaweka kule na wanawalea watoto wadogo mpaka watu.
Zanzibar ilikuwa inaitwa Zanzibar British Protectorate, lakini inalindwa na Waingereza. Kwa hiyo Waingereza walikuwa na gavana wao hapa. Kwa hiyo wamishonari wale walipata nafasi nzuri ya kufanya kazi na uhusiano mzuri na sultani ulikuwepo. Kwa hiyo akawapa zawadi ya Wakristo wengine watano, vijana wengine watano watumwa. Kwa hiyo akawa na watumwa tisa jumla. Kwa hiyo wale zawadi kutoka kwa sultani, mmoja wao alikuwa anaitwa Sanjaro, mwingine alikuwa anaitwa Robert Feruzi, mwingine John Suedi, Francis Mamluki. Watumwa watano zawadi ya sultani kwa askofu kwenye misa ya asubuhi. Yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile Mwana asiyekuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wote. Watu wa Mungu, vijana hawa kuna thamani kwa wote. Leo tunapotazama mwanzo mpya wa huduma katika kanisa hili, Bwana Mungu ajue nafasi yako katika kanisa hili kama watu wa Mungu ambao wanawaleta mbele yako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nataka nijue ni kwa habari ya Bartholomayo huyu, sikukuu ya Bartholomayo. Mitume wako wengi, nimesema Filipo, lakini mpango huyu wa kanisa letu katika, lakini tunagundua kwamba Injili ya Mathayo, Marko na Luka synoptic zinazungumza habari ya wale mitume 12 na Bartholomayo. Lakini pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 tunaona pia katika usemi, katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kutambua maneno haya katika kanisa. Asitokee mtu yoyote akakudharau. Unatakiwa usiwe kwa maneno. Leo kanisa limesimama nasi tuko hapa, tunamshukuru Mungu kwa jengo hili kubwa, jengo lenye utukufu kwa sababu ya 65. Na Yohana akiona umuhimu wa jambo hili anaandika katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 akiwaambia vijana, mstari wa 13, na waandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Kumbe vijana wana nguvu ya kumshinda mwovu. Kia ninyi vijana tena, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Wanayo nafasi kubwa ya kuweka neno la Mungu, na kwa sababu hiyo ulimwengu, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Kristo. Watu wa Mungu, nimewaandikia ninyi.
A group from
Inahesabu hapa.
Kwa mbona mmeacha?
Si mwalimu muoga.
Ah, so mwalimu muoga.
Ndo muoga. Ndo kama yeye kakushinda.
Napenda negative 4 mwenyewe. Mwenyekiti anaharibu huyo.
Kwako tunakurudisha. Tunakuomba Bwana uwe upende kupokea na kubariki sadaka hizi zetu pamoja na watu wako hawa ambao wamekutolea kwa moyo wa shukrani. Bwana, ikumbuke sadaka yao, uwabariki, uwalinde ya Baba. Kwa ajili ya kukaa kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo anatuombea daima, nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nao tukubali katika yeye tukusihi, jaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo analikusanya kutoka pembe zote